Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uhuru wa kuabudu, uhuru wa imani, uhuru wa dini, uhuru wa dhamiri, uhuru wa mawazo ya mwananchi. Katiba inatambua haya mambo. Nimesikitishwa sana na vitendo ambavyo vinavyoendelea katika nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo ina sifa nzuri ndani na nje ya Tanzania. Ni nchi ambayo kiukweli watu wanavutiwa na hiyo nchi na wanatamani kwenda kutalii. Lakini kabla sijachambua hichi kitu, ningependa nijitambulishe kwa majina yangu. Mimi naitwa Bernard Mwaipopo, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana kwenye chaneli hii. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Nitajitahidi na ninajitahidi siku hadi siku kukuletea mafundisho ambayo yanaweza kukusaidia kuishi vyema katika ulimwengu huu, na pia baada ya kuondoka katika ulimwengu huu uwe na uhakika ya kuwa wewe umekwenda wapi. Lakini pia uwapo katika ulimwengu huu ujue ya kuwa wewe upo wapi, ni wa nani, na una uokovu ama hauna. Hayo ni mambo ambayo nipo kwa ajili ya kukuthibitishia na kukufundisha. Kwa changamoto zozote zile ambazo unazo kupitia neno la Mungu, namba zangu ziko hapo. Ipo link ya WhatsApp ambayo unaweza kuklik chini ya description ama ya maandishi niliyoyaweka hapo ya hiyo title ya video hii, ukajiunga moja kwa moja ndani ya grupu ambalo ni grupu linalofafanua na kufundisha neno la Mungu kwa ufasaha. Ni grupu ambalo ni la Sauti ya Mapinduzi ya Kikristo, grupu linalofafanua na kufundisha neno la Mungu kwa ufasaha kwa wale wote wenye kutaka kujifunza katika jina lake Yesu Kristo. Sasa acha nirudi kwenye topic hii ya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kulinda haki ya kuabudu, haki ya mawazo ya mtu, haki ya dhamiri ya mtu, haki ya dini ya mtu. Nataka nikusomee baadhi ya vitu vimoja. Lakini pia lengo la mimi kutoa hii video ni kuhusiana na video ambazo zilisambaa mtandaoni kuanzia jana kuamkia leo, zikionyesha Askofu Josephat Gwajima akiwa anashambuliwa mahali pake pa kuabudia na watu wake wakapigwa na kuumizwa. Ukizingatia huyu mtu ni mtu ambaye yupo serikalini na huyu mtu ni mwanasiasa, lakini pia vile vile kwa upande mwingine huyu mtu ni mtu ambaye anayo imani ambayo anawafundisha watu, tayari ana waumini wengi ambao wanaamini kile anachowafundisha na wanajumuika kwa pamoja kwa ajili ya kupata chakula cha kiroho kutoka kwa huyu mtu. Nitaizungumzia serikali na pia nitamzungumzia huyu Josephat Gwajima. Lakini sasa kuzungumza kwangu sio kwa kudharau upande wowote ule. No, ni katika kuchambua na kueleza maswala kwa usahihi na kwa ufasaha zaidi. Sasa sikiliza hichi ninachotaka kusomea. Hii ni nakala moja ambayo ni nzuri sana ambayo unaweza kujifunza na ukawa na idea. Watanzania wengi ni wavivu, hawataki kujua katiba ya nchi inasimama vipi, inataka nini, Mtanzania ana haki gani. Bwana Yesu asifiwe. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kulinda haki ya kuabudu. Na haki imo ndani ya ibara ya 19 ya katiba ya mwaka 977. Ibara ya 19 ya haki ya uhuru wa dini. Wapo watu ambao wana dini. Mimi hapa nilipo sina dini, kwa sababu nitakuja kueleza sababu zifuatazo. Mkristo hana dini. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anayo imani, ambayo imani hiyo ni Ukristo, ikiwa ni mawazo na mafundisho ya Yesu Kristo. Hilo nitakuja kulielezea na nimewahi kulielezea, lakini nitalielezea siku hadi siku. Ila sasa ndani ya nchi ya Tanzania wapo watu ambao wana dini. Hii ibara ni ya 19, haki ya uhuru wa dini. Ibara hii inasema yafuatayo. Nataka nisome muktasari wa ibara hii. Nataka nisome. Ikumbukwe nilikwambia ibara ya 19 inasema hivi kuanzia 1 hadi 3. Kila mtu ana haki ya uhuru wa mawazo, dhamiri, imani na dini. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya uhuru wa mawazo, ana haki ya uhuru wa dhamiri zake, ana haki ya uhuru wa imani, ana haki ya uhuru wa dini yake. Mtanzania ana haki hizi zote iwapo yupo katika mmoja wa hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa chini. Inaendelea kusema kwamba haki hiyo inajumuisha uhuru wa kubadili dini au imani. Kumbuka mimi nilikuambia kwamba sisi Wakristo hatuna dini bali tuna imani. Na sisi kusema kuwa hatuna dini, tuko very proud kwa sababu dini si chochote kile. Dini si kitu chochote kile mbele zetu sisi, kwa sababu tunatambua madhaifu na upotofu ulioko huko kwenye dini. Sasa sipo kwenye hiyo point, lakini ninachozungumzia hapa ni haki za Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema kwamba haki hiyo inajumuisha uhuru wa kubadili dini au imani na uhuru wa kuonyesha dini au imani kwa mafundisho. Ibada, watu wana hiyo haki ya kufanya ibada. Matendo, wana hiyo haki ya kutenda matendo au utunzaji wa taratibu. Watu wana haki ya kutunza utaratibu wao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaendelea kusema kwamba serikali haitakuwa na dini rasmi ya taifa. Serikali haitakuwa na dini rasmi ya taifa. Kwa kifupi, serikali haina dini. Serikali inasimamia sheria zake. Iwapo mtu ambaye ni wa dini akivunja hizo sheria, basi tayari sheria zinamhusu. Iwapo mtu wa utaratibu ambao wanasimamia utaratibu wao wakivunja hizo sheria, basi serikali inawajibika na hawa watu. Iwapo watu wa imani wakivunja sheria ambayo imesimamishwa na serikali, basi hawa watu watawajibika. Maana yake wewe Mtanzania una uhuru wa kuabudu kwa namna utakavyo, iwe binafsi au hadharani. Unaweza kubadilisha dini au kuacha kabisa, na serikali haitahusika na chochote. Hizo ni haki zako za msingi ukiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una uhuru wa kuabudu kwa namna utakavyo, iwe binafsi au hadharani. Unaweza kubadili ama kubadilisha dini au kuacha kabisa, kusema kuwa mimi sina dini. Ni haki yako. Ndio maana wapo wengi ambao wanaibuka na kusema sina, ninayo, si. Ni haki zao za msingi, wana haki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa serikali inafahamu na kusimamia uhuru huu wa wananchi. Vile vile inaendelea kusema kwamba huwezi kulazimishwa kuamini au kufuata dini fulani. Siku zote ninavyofundisha hapa huwa nasema sikulazimishi kuamini ninachofundisha, bali kama wewe nafsini mwako dhamiri yako imekusuta na kushuhudia ya kuwa ninachokifundisha ni kweli, amini na ukikubali ili upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sina muda wa kumlazimisha mtu, sina. Nina muda wa kufundisha wale ambao wataamini waamini. Sasa serikali nayo haiwezi kulazimisha mtu yoyote. Serikali nayo haiwezi kumlazimisha mtu yoyote kuamini au kufuata dini fulani. Serikali haiwezi kupendelea dini moja. Je, haki hii ina mipaka? Hizi ni haki za wananchi. Haki hii ina mipaka? Mwanadamu ana haki ya kuishi, lakini sasa hana maana ya kuchukua ama hana haki ya kuchukua uhai wa mwenzie. Akishachukua uhai wa mwenzie, manake hiyo sio haki tena. Na haki hii ni kama haki nyinginezo, inaweza kudhibitiwa na sheria kwa lengo la kulinda vitu vitatu: usalama wa taifa, maadili ya jamii, haki za watu wengine. Sasa nadhani hivi vitu ambavyo nimezungumza hapa umevisikia kabisa kwa umakini. Sasa nachotaka kusema kwamba niliwahi kutoa somo linalosema kuwa kwamba mtumishi wa Mungu hapaswi kufanya siasa, hapaswi kuwa miongoni mwa watu wanaofanya siasa, kwa sababu siasa na imani ni vitu viwili tofauti. Siasa na imani haviendani. Siasa na imani vimeachana njia. Siasa na imani haviendi sawa. Matatizo yatakayo na yanayomkabili Josephat Gwajima ni kwa sababu aliweka miguu yake kwenye siasa. Na siasa ina uhalisia wake kwa sababu ni taasisi nyingine ambayo haiko sawa na imani. Kwenye imani niliwahi kusema kwamba unaweza kukosoa wazi, lakini huko kuna utaratibu ambao upo huko, hauwezi kukosoa wazi tu. Lazima kuna pazia nyingi ambazo utazitanguliza ili watu waone uhalisia wa rangi iliyoko nyuma ya pazia. Sio tu utaionyesha hiyo rangi iliyoko nyuma ya pazia wazi moja kwa moja. No, it doesn't work like that there. That's why kwa sisi ambao ni Wakristo, watu wa Mungu, wawakilishi wa Mungu katika ulimwengu huu, hatutakiwi kuingia huko, kwa sababu tutaishi kupitia sheria na mipaka ambayo wanadamu wamepanga wenyewe kwa ajili ya faida zao binafsi. Huyu Gwajima anapigwa vita kwa sababu kuna vitu amevizungumza, na hivyo vitu anapovizungumza tayari anagusa moyo wa hiyo taasisi.
Tayari anachokonoa hiyo taasisi kwa sababu yumo humo humo ndani, anajua hizo siri zinazo zagaa huko, anazifahamu. Sasa nao wana wasiwasi na huyo mtu kwamba huyu mtu anaweza kutuumbua, anaweza kutuanika. Tufanye, tutumie nguvu ya aina yoyote ile kumzuia huyu mtu, kama ni damu zimwagike. Ya nini ukosti watu kwa ajili ya hayo mambo? Watu wanatakiwa wapate madhara kwa ajili ya jina la Yesu tu peke yake. Watu wanatakiwa waudhiwe kwa ajili ya jina la Yesu tu peke yake, sio mambo mengine. Ndiyo maana ya kwamba hapana ufalme wowote ama jamhuri yoyote ama muungano wowote ambao kwa sasa utatawala nchi, ufalme kupitia neno la Mungu kwa kutumia Biblia. Haupo muungano huo, na pia serikali hiyo ama nchi hiyo haipo kwa sasa. Biblia inasema katika kitabu kile ni cha Mathayo 25:31 kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Hakuna ufalme ambao utasimama kutawala kupitia Biblia, haupo kwa sasa, haupo, tusidanganyane. Mpaka mfalme mwenyewe haje atawale, akae kwenye kiti chake, haupo. Kwa hiyo sasa mimi ningeshauri ya kwamba, najua ushauri huu hautamfikia Gwajima kwa sababu mimi ni mdogo sana, lakini ni kwamba Gwajima kama ametumwa na Mungu kufundisha watu wa Mungu warisi ufalme wa Mungu, wapate kuijua njia ya kweli, wabatizwe na kuokolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi kupitia jina la Yesu Kristo, basi aifanye hiyo kazi, aachane na habari za siasa. Anapoteza muda tena kabisa, na hawezi kuupindua huo ufalme kwa sababu muda wa huo ufalme kupinduliwa bado, muda wa shetani kuteketezwa bado. Shetani bado ana kazi kubwa, lazima huo ufalme utakuwepo tu, na bado utaendelea kufanya kazi, na bado utaendelea kuwa na nguvu, kwa sababu bado Bwana anauacha ufalme huo utawale. Kwa ninachotaka kusema ni kwamba hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba kama ufalme wangu ungelikuwa ni huu, watu wangu basi wangenipigania kwa namna yoyote ile. Sasa Gwajima, usiingize watu kwenda kuumia kwa ajili ya ufalme huu unaopita. Acha, acha, kwa sababu serikali mpaka wanafika mahali wanafunga huduma yako. Maana yake ni nini? Si hawaitambui. Sasa utahangaika na watu ambao hawaitambui huduma yako. Angaika na yule anayetambua huduma yako. Angaika na anayetambua huduma yako. Unatafuta nini? Ni pesa? Hazina mwisho. Tajiri Suleiman yuko wapi? Katika jina la Yesu Kristo, nadhani umenipata kwa hili ambalo nimefundisha hapa. Lakini pia kama una maswali, ipo link ya group. Basi kliki hapo kwenye link ambayo ipo kwenye description, Alafu utatufikia moja kwa moja kwa maswali ulionayo, utauliza na pia utajibiwa. Katika jina la Yesu Kristo, mimi naitwa Bernard Mwaipopo. Karibu kwa nafasi nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ubarikiwe sana. Amen.